Amefanya Mungu wake yeye ni yale matamanio yake ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona mtu ambaye kafanya yeye Mungu wake ni matamanio yake ya nafsi, vile nafsi yake inavyomtuma, maagizo yanayotoka kwenye nafsi yake kwake yeye inakuwa ni kama maagizo yaliyotoka kwa Mungu. Anaisikiliza zaidi nafsi yake kuliko Mungu wake aliyemuumba. Kwa hiyo huyu si mtu kafiri yule anasema Mungu hakuna. Anaweza hata akawa mwana wa chuoni, msomi kabisa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona mtu ambaye matamanio yake ya nafsi ndo kayafanya Mungu wake? Amri anachukua kwenye nafsi yake, makatazo ni yale yanayokatazwa na nafsi yake, matamanio ni yale yanayotamaniwa na nafsi yake, mazuri yale yanayopendwa na nafsi yake, na mabaya kwake ni yale yanayochukiwa na nafsi yake. Hayaendani na mwongozo wa kitabu chochote wala mtume yoyote. Moyoni mwake tu ndo anapanga hivyo vitu. Amri zinatoka kwake mwenyewe. Umemuona mtu kama huyu? Wa adallahu Allahu ala ilmi, Allah akamwacha aishi kwenye upotovu hali ya kuwa ni msomi. Anaambiwa kasoma, anajua kila kitu, lakini anaishi fi dhalali mubin, kwenye upotevu. Msomi lakini hayafanyii kazi yale aliyoyasoma, elimu yake haina manufaa, anaendeshwa na matamanio ya nafsi yake, ndo Mungu wake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah amepiga muhuri kwenye usikivu wake mtu kama huyu, na amepiga muhuri kwenye moyo wake mtu kama huyu. Hasikilizi haki kwa masikio yake, wala moyo wake hauzingatii haki, hauzingatii haki, haufikiri haki, hautendi haki, pamoja na kwamba kasoma. Kwa hiyo alichosoma kinabaki kivyake na matendo yake yanayoyafanya tofauti na elimu yake. Napenda munisikilize kwa makini, eh? Haya. Wajaala ala basarihi ghishawatan, na Allah amejalia juu ya macho ya mtu kama huyu uoni wake kama umefunikwa, unapazia. Macho anayo lakini haoni, haoni haki. Masikio anayo hayasikilizi haki. Moyo umeandaliwa vizuri hauzingatii haki. Lakini kasoma, msomi kabisa, lakini masikio yake hayasikii haki, moyo wake hauzingatii haki, na macho yake anavyoangalia hayaangalii haki. Yeye anabaki msomi msomi tu. Allah anauliza, faman yahdihi min ba'di llahi. Allah katika majina yake moja anaitwa Al-Haq. Yeye mwenyewe Allah ni haki. Mwongozo aliyouleta hapa watu waufuate ni haki. Kwa hiyo ni haki katuma kwetu. Mitume aliyowatuma anasema kawatuma kwa haki. Hivi vyote wanadamu pamoja na wasomi hawavioni, hawajui haki ya Muumba, hawajui haki ya kitabu cha mwongozo kilichotumwa kwao, hawajui haki ya mtume aliyetumwa kama mwalimu wa kuja kufahamisha. Anafanya kwa miamala mingine, kwa miongozo mingine. Yeye macho yake, masikio yake na moyo wake hauendi kwenye haki. Sasa ikiwa haki kaikataa huyu mtu, japokuwa akasoma, faman yahdihi min ba'di llahi, kama haki ambayo ndio iko kwa Allah yeye keshaikataa, akishamkataa Allah ataongozwa na nani mtu kama huyu? Muongozo mwingine wa kumfaulisha anakokwenda ataupata wapi wakati wa Allah kaukataa? Mmenifahamu? Shekhe kasoma alafu anafanya sivyo, Anaharibu, anakwenda kinyume na muongozo, anakwenda kinyume na matakwa ya muumba wake, anakwenda kinyume na wajumbe waliotumwa kutoka kwa Mola wake. Anayoyafanya yanakinzana na haki. Kwa hiyo kakataa haki. Faman yahdihi, ataongozwa na nani huyu? Min ba'dillahi, baada ya kumkataa Allah. Afala tadhakkarun, yani lugha fasaha kama hii, mambo yamefafanuliwa wazi wazi, hivi nyinyi hamzingatii? Hamuyatie ya mambo akilini? Tuseme hamfahamu au vipi? Yani kweli ipo, halafu mnafata uongo. Vya thamani vipo, mnafata vitu vyenye madhara. Sasa nyinyi nani atakayewavusha mkasalimika mnakokwenda? Fakaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Kaifa tattakuna yawman yaj'alu alwildana shiban in kafartum, mutasalimika vipi na balaa za siku ambayo itawafanya vijana waonekane wazee, wakati ile haki ambayo ndio ya kukufaulisheni munaikataa? Mtasalimika vipi? Mnanifahamu au mnaniacha napiga kelele tu? Mnanifahamu vizuri? Basi ndio hivyo. Fa kaifa tattaqun? Attaqwa wanasema ni wikaya, ni kinga, yani ujisalimishe na dhara, kama Allah alivyosema qu anfusakum wa ahlikum nara ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, yani nyie wenyewe mjikinge, wa ahlikum, na muwakinge na familia zenu, watu wenu, muwakinge na nini? Nara, na moto. Uko mbele kuna moto. Salama yenu inatafutwa hapa mlipo, hapa ndo mnaharibu sasa. Waquduha nnasu walhijara, moto huo nishati yake ni watu, ndo nyinyi na mawe. Kadiri watu na mawe wakiingizwa zaidi, ndo moto huo unawaka vizuri zaidi. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wafanyakazi wa huko motoni ni malaika mashupavu sana, wakali, hawamuasi Allah kwenye analoagiza, na wanafanya kama walivyoagizwa. Hawatamsikiliza mtu mwenye kulalamika, tupunguzie, tusamehe, hawamsikilizi. Wao wameambiwa kazi yao kuadhibu, kwa hiyo wanaadhibu kama walivyoagizwa, kama wanavyofanya polisi vile. Ndo mfano, mama mtasema huyo anachomekea, na sichomekei. Akiagizwa fanya, anafanya, hata kama anajua huyo hajakosea, lakini ikishaagizwa fanya, anafanya. Kwa hiyo na malaika ndo hivyo, labda na hawa ndo wanakopi huko. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo tumeagizwa kama waumini. Maisha yetu ya hapa tuwe tunaishi kwa kuzingatia kwamba hapa ni mahala pa mpito, lakini sio pa mpito tu, ni mahala ambapo tunayoyafanya hapa yanahifadhiwa. Ndo amali zetu hizo, zitakuwa ni za kheri au za shari. Uko mbele tunakokwenda tu tunaenda kukuta malipo yake, matokeo yake. Sasa mtu mwenye akili timamu, mwerevu kabisa, atajiandaa makusudi ende akakute matokeo mabaya? Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo muumini anatakiwa awe makini, akisoma hizi habari azihifadhi moyoni, halafu awe anazitumia zimsaidie. Wakati wake huu wa sasa autumie kwa faida, kwamba anayoyafanya leo ndo rasilimali yake. Kuna siku atakwenda kukuta matokeo yake, ajiandae akayakute matokeo yake kwa hichi anachofanya hapa yawe mazuri, asijiharibie, anajiharibia mwenyewe. Man amila salihan fali nafsihi, anayefanya vyema anajifanyia mwenyewe. Wa man asaa fa alaiha, anayeharibu anajiharibia mwenyewe, hamharibii mtu mwingine. Thumma ila rabbikum turjaun, kesha mkiondoka hapa ndo mnarudi kwa Mola wenu. Ukisikia fulani katutoka kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo karudi kwa Mola wake.
Na wewe siku yako ikifika utaambiwa hivyo hivyo, watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kipindi chako hichi cha sasa ni rasilimali yako, kitumie vizuri ukanufaike nacho baadaye. Hiki ukikitumia vibaya unajiharibia mwenyewe. Siku ukifumba jicho tu utaona matokeo yako, utaomba muda wa ziada na hakuna. Niongezee kidogo nirekebishe yale niliyoharibu, hakuna. Kwa hiyo kila second ya maisha yako unatakiwa uitumie vizuri, uifanyie mema. Hichi unachokifanya ndo amali yako njema umeiweka, utakuja kufurahi siku ukikuta matokeo yake. Lakini hichi unachokifanya ukikiharibu, unajiharibia mwenyewe, utakuja kuhuzunika siku ya kuja kukuta matokeo yake. Alafu twende katika sura ya 10, Suratu Yunus, aya ya 7 na ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana. Hii imesema, kaambiwa Mtume, qul lilladhina la yarjuna ayyam Allah, qul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyam Allah, waambie waumini wawasamehe watu wasiotaraji siku ya kukutana na Allah. Aya ya 7 ya suratu Yunus, Allah amesema innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqa'ana, hawataraji kukutana nasi, bimaana hawaamini akhira, ndo maana yake. Watu wanaona maisha ndo haya haya, ponda mali kufa kwaja, wahi kabisa. Kwa hiyo wanahisi wameletwa hapa kwa ajili ya kustarehe, kwa hiyo wanastarehe tu. Siku zinawakataa, wanabadilika kila siku, kwa mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, kama mwenye umri mrefu mpaka anafika uzeeni. Yeye anajiona hii kila siku zikimkataa, yeye anajiona ni mtu wa kufurahi tu. Sasa Allah kwenye aya hizo ya 7 na ya 8 ya sura Yunus anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao hawataraji kukutana nasi, waradu bil hayati dunya watma'annu biha, wakaridhishwa na maisha ya dunia na wakatulia kwenye dunia yao. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao aya zetu wameghafilika nazo. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, hawa mafikio yao ni motoni kwa yale walioyachuma. Yani wanayoyafanya duniani ndo amali zao, lakini kwa sababu hawayafanyi kwa mujibu wa imani ya dini, kwa mujibu wa muongozo wa kitabu, kwa mujibu wa muongozo wa mtume, hayawi amali njema. Wanafanya tu wenyewe kwa mazoea au kwa elimu zao za vyuo vikuu, si kwa muongozo wa Mungu muumba, wala hawamuigi mtume yoyote katika mitume wa Mungu.